Bila wewe Bwana hatuwezi chochote. Bwana tusaidie. Tusaidie Bwana katika dunia hii iliyoharibika, dunia yenye machafuko, dunia yenye misukosuko, dunia ambayo imefunikwa na giza la dhambi, dunia ambayo inanuka dhambi, ina uvundo wa dhambi. Bwana tusaidie. Tusaidie Bwana. Tusaidie Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, Roho wa neema, yule Roho wa Kristo, saidie kanisa lako Bwana. Shetani anapojipanga na majeshi yake kupigana na kanisa, kupigana na watakatifu walioko duniani, Baba, ni maombi yangu jioni hii, Roho Mtakatifu tusaidie katika vita hivi, vita hivi Bwana. Bwana tusaidie. Tusaidie Bwana. Tusaidie Bwana. Mwamba wenye imara, wako na tajificha, maji yaliyo na damu yaliyo toka humo, unisafi kwa damu, unifanya mshindi. Bwana tufanye washindi Yesu Kristo. Pia sitimizi sheria, ijapo fanya bidii, ikiitwa hayaishi makosa, ni wewe kulia. Hebu tumpe Bwana makofi kwa ajili ya wakati huu. Ongeza makofi tena kwa Bwana. Basi praise team, naweza mkaketi na Mungu awabariki. Hebu tusimame juu kwa ajili ya neno la Mungu. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya neno jioni ya leo ambayo Bwana umetuvuta kwa upendo wako, nasi tumesogelea nyumba yako ili tuje kula na kunywa kupitia neema na madhabahu yako takatifu. Baba, kupitia neno lako tunaomba ulibariki, ufungue mioyo yetu, neno lako lipate kukaa. Saidie Bwana, saidie Mungu wetu na Baba yetu. Neno Roho Mtakatifu awe mwalimu. Roho Mtakatifu atufundishe. Neno likakae kwetu na likavae mwili katika maisha yetu ya kila siku, katika jina la Yesu Kristo, amina. Basi tusome katika kile kitabu cha Kutoka 20 ule mstari wa pili. Irekebisha hii, naona kama sielewi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nisomee Kutoka na mwasogeze hao watoto wasikae hapo.
Kutoka sura ya 20 mstari wa 2 inasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Endelea.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga, wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni, wala kilicho chini duniani, wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hatamhesabia kuwa hana hatia mtu alitajaye jina lake bure. Ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako, wala binti yako, wala mtumwa wako, wala mjakazi wako, wala mnyama wako wa kufuga, wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa. Waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Usiue, usizini, usiibe, usimshuhudie jirani yako uongo, usitamani nyumba ya jirani yako, usimtamani mke wa jirani yako, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala chochote alicho nacho jirani yako.
Amina. Basi hili ndilo neno la Bwana. Naweza ukaketi katika kiti chako. Leo Mungu ametupa nafasi nyingine ya kuendelea na somo letu. Na leo tutaendelea katika amri ya pili. Wangapi wanajua amri ya pili ni ipi? Bwana asifiwe. Amri ya pili ni ipi? Nilitaja Jumapili amri zote 10. Leo tunaingia amri ya pili, inaitwaje? Mbona kama sisikii? Hiyo ndio amri ya pili. Usijifanyie nini? Leo tutazungumzia hii amri ya pili. Amri ya pili Usifanye sanamu ndiyo kichwa cha somo. Usifanye sanamu katika amri zile 10. Hii ni amri ya pili. Kwa wafuasi wa Kristo, kwa wanafunzi wa Kristo, hatupaswi kutengeneza aina yoyote ya sanamu au kutengeneza kitu chochote kinachomwakilisha Mungu au kuabudu aina yoyote ya sanamu. Kuabudu chochote isipokuwa Mungu, isipokuwa Mungu. Kuabudu kitu isipokuwa Mungu ni ibada ya sanamu. Kwa hiyo tumesoma kutoka kuanzia ile sura ya pili, lakini wacha nisome sura ya 4. Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini ya dunia wala kilicho majini chini ya dunia. Biblia inasema usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana wa maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na kizazi cha wanichukiao, kizazi cha nne cha wanichukiao. Kuna madhara katika neno la Mungu mtu anapokwenda kinyume. Maneno haya wengi wanaweza wakayachukulia kuwa ni neno la Agano la Kale, lakini neno la Mungu ni neno la Mungu. Neno la Mungu, Biblia inasema limehakikishwa na mambo yote yatapita, lakini neno halitapita kamwe. Kwa hiyo wengi wanaojidanganya kuwa neno la Mungu limepitwa na wakati au ili ni wakati la nyakati zile, na sisi tuko kwenye Agano Jipya, basi akili zao kidogo hazisomi maandiko vizuri. Neno haliwezi kupita. Ndio maana neno la nyakati zile liliandikwa ili litufae katika nyakati hii. Halikuweza kufutwa, na kama lingekuwa ni la kupita lingefutwa wakati ule ule, lakini kwa sababu limeachwa, manake liwe funzo, darasa kwa kila mtu anayemwendea Mungu. Sema amina. Kwa hiyo anasema usijifanyie sanamu ya kuchonga. Hapa Wakristo wengi tunaweza tukawa tumevuka hapa, hatufanyi sanamu za kuchonga, tujifanyie. Lakini mtu mwingine anaweza kununua sanamu, anaweza akapewa sanamu. Mara nyingi nimekuwa nikisema sanamu si tu mti, hapana. Mstari wa 5 anasema usivisujudie wala kuvitumikia. Kuna kusujudu, kuna kutumikia. Ni mambo mawili tofauti. Kusujudu, kutumikia ni vitu viwili tofauti. Watu wanaweza wasivisujudie lakini wakavitumikia. Unaweza usiviinamie lakini ukavitumikia. Ndiposa Wakristo wengi sanamu hawazisujudii ila wanazitumikia. Kwa sababu kusujudu ni kuinama, si ndio? Kuifanyia ibada Kuinamia sanamu, kuiabudu sanamu, kuitumikia, manake kufanya kazi za sanamu ndio kutumika. Sasa unaweza ukawa usujudu lakini unafanya kazi za sanamu. Na ndio maana Mungu anasema mambo mawili haya, usivisujudie wala usivitumikie, kwa kuwa mimi ni Bwana Mungu wako, ni Mungu mwenye wivu. Neno wivu nadhani wengi tunalifahamu. Ili mtu uwe na wivu, tuchukulie tu mfano wa kwenye ndoa. Wamama wengi, baba wengi, akikuta mtu anaongea na mke wake, baadaye akishaingia ndani atamuita, atamwambia, bwana, yule aliye nje nani yule? Sasa yule bwana ni jirani yetu pale, alikuwa anataka nini? Anataka kujua anataka nini, ili naye aambiwe anachotaka. How? Kwa nini anauliza? Kujua kwamba yule bwana na yule aliyemkuta naye pengine anaweza akawa anachukua nafasi yake. Ndio chanzo cha kuuliza anafanya nini, anataka nini, shida yake nini. Maswali yote hayo ni muunganiko wa kitu kinachoitwa wivu. Wivu kwa mke wake, kutamani kujua. Kwa hiyo ijulikane katika maisha ya leo, mtoto wa Mungu, acha mtu wa Mungu, nasema mtoto wa Mungu aliyezaliwa na Kristo Yesu kwa njia ya msalaba, kwa njia ya toba, kwa njia ya damu iliyomwagika pale Kalvari. Jua kabisa mahali popote, chochote unachokifanya, Mungu anataka majibu nacho. Kama vile unavyoweza kuona mwanamme anauliza maswali kwa mwanamke mkewe, hivyo hivyo hata Mungu, hata kama umsikii, kila unachokifanya Mungu anataka majibu yake. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba kila neno litokalo kwenye kinywa chetu tutalitolea nini? Hesabu. Maana yake atataka kujua chochote unachokifanya, kwa sababu yeye ni Mungu mwenye wivu. Lakini Biblia inasema na wapatiliza wana wa uovu ya baba zao hata kizazi cha tatu, cha nne cha wanichukiao. Nani anajua maana ya kupatiliza? Anavyosema na wapatiliza. Najua maana ya kupatiliza? Anasifiwe. Neno kupatiliza ni kuadhibu, kuadhibu. Bwana asifiwe sana. Kuadhibu. Mungu huyu ana wivu. Katika wivu wake, akitaka kujua chochote kinachokuhusu kwenye maisha yako, hakikuta kuna makosa, anasema yeye anaadhibu. Ni Mungu anayefanyaje? Anaadhibu. Kwa hiyo chochote ukifanyacho, ukitendacho, hakikisha akishirikiani na ibada za sanamu. Chochote unachokifanya, lolote unalolifanya, lolote unalolitenda, hakikisha Uvitumikii. Ni kweli huwezi kuvisujudia, lakini kuvitumikia unavitumikia. Kwa mfano, labda niulize kitu kimoja. Unajua watu wengi leo hii kumetokea mitandao mingi ya kijamii. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii mitandao ya kijamii inachangia asilimia kubwa kupunguza uwepo wa Mungu katika watu. Kubwa. Na wavumbuzi au wazinduzi wa hivi vitu, asili yao ni kuzimu. Asili yao ni miungu. Asili yao ni upagani. Iwe ni Facebook, iwe ni Twitter, iwe ni si wanaita TikTok, iwe ni nini zile nyingine, Instagram, yamejaa mapepo mle, mashetani mle. Hata hizi YouTube ambazo wengi wanapokelea neno na nini, nayo vyanzo vyao, watengenezaji wa hizo application wana miunganiko na kuzimu, wanasujudia kuzimu, wanapewa maarifa, wanatengeneza vile vitu, wanavisambaza duniani. Kazi yake ni nini? Kazi yake ni kuwafanya watu watumikie miungu, si kuvisujudia, kuvitumikia bila wao kujua. Sasa ukiuliza kwa nini nguvu huna za Mungu, ukiuliza mbona unaomba matokeo hakuna, jua kabisa kwenye maisha yako, kwenye simu yako, Mungu analo swali la kukuuliza. Ikiwa yeye ni Bwana Mungu wako na Mungu mwenye wivu, analo swali la kukuuliza. Bwana asifiwe sana. Hebu angalia, kabla mitandao hii ya kijamii haijakuwepo, ukiangalia wale watu wa zamani, wazee wa zamani na historia zao, utaona kabisa kanisa la sasa hivi linapungukiwa kitu. Kwa nini? Shetani amemwaga vitu vitakavyosababishia wengi watumikie miungu bila wao kujua. Bwana Yesu asifiwe. So unamkuta mtu kuanzia asubuhi mpaka jioni yuko na simu tu, anaperuzi, anaperuzi, anaperuzi. Na wakati mwingine unaweza ukamkuta anacheka mwenyewe, yuko njiani, unaona huyu vipi? Yuko na mitandao, yuko na mitandao ya kijamii. Sasa hii mitandao ya kijamii imebeba sehemu ya ibada za miungu ambayo imesababisha kanisa la leo kuna vitu tunapungukiwa, kuna vitu ambavyo tulitakiwa kuvipata. Hebu tafakari kidogo hapa. Muda unaotumia kwenye mitandao ya kijamii na muda unaotumia kuomba vinalingana? Muda unaotumia kwenye neno, tena wengi siku hizi hata neno wasomi, lakini leo asubuhi Instagram, Facebook, Twitter waishaingia watu. Kuamka asubuhi na alfajiri na mapema, mtu anachukua simu. Kinachokosekana hapo wewe ni kuinama, ila kuvitumikia unavitumikia. Sasa tufanye nini? Tunahitaji Roho Mtakatifu na matengenezo juu ya kanisa la sasa. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa vitu hivi vinachukua nafasi kubwa ya Mungu, hivi kinachofanya Mungu awaadhibu, awapatirishe wana kizazi cha kwanza mpaka cha nne ni nini? Moja, kusujudia. Mbili, kuvitumikia. Watu wawili tofauti hapo. Sasa tusitegemee kuwa Tunaweza kumuona Mungu kwa kiwango kikubwa tunavyozani, ikiwa bado tuna miungu mikononi tunaitumikia. Lazima kama kanisa tugeuke. Wanasema about nini? Nageuka eh? Lazima tugeuke. Bwana asifiwe sana. Na hii habari ninayozungumza ni kwamba imetafuna mpaka si tu washirika tu, hata wachungaji, hata mitume, manabii, wainjilisti wote wamefunikwa na roho hii ya simu. Yaani katika kazi ambayo shetani ameifanya na inatafuna Wakristo taratibu ni mitandao ya kijamii. Yaani hapo hatuwezi kudanganyana. Hapo hatuwezi kudanganyana. Ukimkuta mtu yuko Facebook, unamuuliza unatafuta nini? Ye kazi yake anaangalia tu nguo za watu walizovaa. Yaani huyu kwani kavaa hii nguo bwana? Hey, kumbe na unavaa nguo hizi. Unakuta anaongea na simu, anaongea na simu, anaongea peke yake. Anaongea na simu, anaongea peke yake. Hiyo inaenda mpaka jioni. Mpaka jioni. Kuvitumikia. Bwana asifiwe. Chochote kinachokuchukua nafasi kubwa ya Mungu ni sanamu. Chochote kinachobeba nafasi kubwa kwenye maisha yako, Kristo, jua, elewa, ni Mungu, ni miungu unayoitumikia. Sasa niwaambie, Mungu amenyamaza sana kwenye maisha ya wengi kwa sababu Mungu ni mwenye wivu. Amenyamaza. Kiwango chako cha kuomba ni dakika 2, dakika 3. Kiwango chako cha kuperuzi ni masaa 24. Hata kitandani kuna watu wanalala saa 6, saa 7. Yuko tu amenyoosha miguu juu na feni na mpepea na anasahau kuomba na kuomba. Sasa kama kanisa tunapona hapa au tunakufa? Ongea kwa sauti nikusikie. Tunapona, tunakufa. Tunakufa kiroho. Tunakufa kiroho. Kwa hiyo lazima tujikague tunapofundisha somo hili amri 10 za Mungu mpaka tunakuja kumaliza, lazima tujikague sisi wa Kristo tunaotaka kuwa watu wa tofauti na wengine. Pengine tunaweza tukawa tumejitahidi kuacha vitu vingine, mapambo. Watu wanajua kuwa sehemu ya shetani ni mapambo tu, kwamba ukiacha eleni, ukiacha wigi, ukiacha kujichubua, ukavaa nguo ndefu mpaka linaburuzika chini. Pengine juzi waliniuliza, mchungaji hatukuona vizuri, wale mtandaoni, mchungaji hatukuona vizuri. Pengine tulijua nguo sikusema nguo mpaka iburuzike. Hapana. Lakini unaweza ukavaa nguo ambayo haiwezi kuburuzika na ikawa ni nzuri tu ndefu. Bwana Yesu asifiwe. Na kria hiyo ya Jumapili. Sasa shetani afanyi kazi kwa nafasi hiyo peke yake. Hana idara na vitengo mbalimbali alivyoviweka kuhakikisha mwanadamu anaondokana na mahusiano na Mungu. Yaani muda wake unakuwa mchache katika kumtafuta Mungu. Ikiwa umeweza kuvuka hatua ya kwanza, kumbuka kuna hatua ya pili. Kumbuka kuna hatua ya tatu. Kumbuka kuna hatua ya nne na ya hatua ya tano. Bwana asifiwe. TV ni mmoja wapo pia ya miungu ambayo TV zimetengenezwa na shetani kwa lengo la kupumbaza watu. Watu wanabaki kwenye, Ukikuta watu wako bize kwenye mipira, wako bize kwenye tamthilia, wanaangalia movie. Na sasa hivi shetani kainua wacheza movie, wacheza filamu wengi sana, kawapa nguvu na mvuto. Wako wengine kanisani wamo wanasali humu na wanaangalia movie kwenye simu zao za mkononi. Wako busy wanaangalia kina Bushman. Bushman, Bushman, Bushman. Wanavitumikia movie ambazo tuliona zamani zamani zamani. Nilikuwa nasafiri tunaenda kule Mwanza kwenye basi ambao tulikuwa tumepanda, wakatulazimisha tuangalie. Wameweka ma TV kila basi, yani hapa, yani kwenye siti yako TV hapa, pale pale. Sasa Mungu wangu hapa. Wakapiga mziki, yani hawajali ni usiku tu. Mchungaji akaenda kumwambia, jamani punguzeni tunataka tulale. Kwani jamaa anasikia? Yaani anakanyaga gia tu. Yani inabadilishwa taarabu hii inawekwa hii, inabadilishwa bongo flava hii inawekwa hii. Yani humo ni vichupi tu unaona, paka akasema sasa Mungu tusaidie. Ilifika mahali ndio tukashuka tukanunua hiyo phone fulani hivi za kuvaa yenye muziki mzito. Yaani ukiingia mle yani unainamisha kichwa, lakini unafika kichwa kinakuuma kwa sababu ulikuwa unasikiliza muziki ambao ushindane na muziki ule kwenye gari. Kila mahali shetani ametega vitengo vya kuhakikisha watu wanakosana na Mungu. Walipomaliza kupiga nyimbo wakaweka na movie ya Bushman. Napiga macho hivi namuona Bushman yule anakimbia, makalio yako wazi. Kisha Yesu wangu, tunaona makalio ya watu tena hapa. Hii dhambi tena hii. Unaona uchi wa mtu. Kwa hiyo ndo kazi inayofanyika katika ma TV mengi sasa hivi. Ma TV mengi ndio kazi inafanyika. Juzi nilikuwa nauliza kama kuna gari ambayo inaweza ukaenda bila makelele, wakaniambia kuna gari zingine zimetoka mpya ambazo zina TV pale kwenye kiti pale. Unakuwa na earphone yako kama unavyopanda ndege. Nikasema oh, Bwana Yesu ametusaidia hapa. Angalau tupande magari kama haya tusafiri sisi wa Kristo. Ili kama mtu anapiga mziki apige mpaka masikio yapasuke, lakini tumetembea vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Unafika umechafuliwa, umenajisiwa. Na masikio sasa hayawezi kuhama yahame yaende sehemu nyingine, yako pale pale yatasikia tu. Unatoka pale nyimbo zinapiga kwenye masikio mpaka sasa Yesu wangu, Mungu wangu. Bwana asifiwe. Sanamu ni kitu kinachomkengeusha mtu kutoka kwa Mungu, kumtoa kwa Mungu aliye hai, kumtoa kwa Mungu wetu aliye hai. Kitu ambacho hualika mapenzi na shauku, kitu ambacho kinaalika mapenzi na shauku na muda mwingi sana katika maisha yako, hiko kinaweza kikawa ibada ya sanamu. Ufunuo sura ya 9 mstari wa 15. Ufunuo 6:9. Ufunuo 9 mstari wa 15. Tunazungumza amri ya pili, msifanye sanamu. Hebu nisomee hapo.
Wale malaika wanne wakafunguliwa,
Biblia inasema wale malaika wanne wakafunguliwa,
waliokuwa wamewekwa tayari kwa ile saa na siku na mwezi na mwaka,
waliokuwa wamewekwa tayari kwa ile saa na siku na mwezi na mwaka,
ili kwamba waue theluthi ya wanadamu.
ili kwamba waue theluthi ya wanadamu. Hapo hapo wakati mchungaji amesimama, nataka nieleze jambo. Ndugu zangu katika Bwana, Shetani ameandaa mpango mbaya. Na ndio maana ni vizuri sana sisi walokole tujitahidi kuomba, kuombea siku, kuombea masaa, kuombea mwaka. Bwana asifiwe sana. Unaweza ukaona sema, na wale malaika wanne wakafunguliwa, Waliokuwa wamewekwa tayari kwa ile saa na siku. Saa na nini? Maana kila saa inapopita, unapoona ili saa 2, saa 3, kuna mpango mbaya. Kuna ila mbaya. Sekunde kuna ila mbaya. Na ndio maana unaweza ukashangaa kuna jambo linaweza likatokea kwa dakika, sekunde, siku, pap, ghafla. Jamani, halipita hapa. Tayari dakika, sekunde, saa, mwaka, tukio limetendeka. Kwa hiyo unapokuwa kwenye maombi, wewe sasa Mkristo, hii inakupa jitahidi kufanyaje? Kuombea. Sema Bwana nilinde siku ya leo. Ombea siku, saa, dakika, mpaka kitakachokuja kutoka. Yaani saa 7 au saa 8 au saa 9 ombea, saa 12 ombea, usiku ombea. Kila saa na dakika ikave katika nini? Katika ibada. Lakini katika kumtafuta Mungu pia. Bwana asifiwe sana. Hebu endelea hapo. 16.
Na hesabu ya majeshi ya wapanda farasi ilikuwa 20,000 mara 10,000. Nilisikia hesabu yao.
Anasema alisikia hesabu yao.
Hiyo ndivyo nilivyowaona hao farasi katika maono yangu. Nao waliokaa juu yao wanadirii kifuani
Ndio. Wanadiriki kifuani.
kama za moto na za samawi na za kiberiti, na vichwa vya farasi hao ni kama vichwa vya simba, na katika vinywa vyao hutoka moto na moshi na kiberiti.
Na za kiberiti. Ndio. Ndio.
Theluthi ya wanadamu wakauawa kwa mapigo matatu hayo,
Theluthi ya wanadamu wakauawa kwa mapigo ya wao.
kwa moto huo na moshi huo na kiberiti hicho yaliyotoka katika vinywa vyao.
Ndio. Yaliyotoka katika vinywa vyao.
Kwa maana nguvu zao hao farasi ni katika vinywa vyao na katika mikia yao. Maana mikia yao ni mfano wa nyoka, ina vichwa, nao wanadhuru kwa hivyo.
Ndio. Ndio.
Na wanadamu waliosalia wasiouawa kwa mapigo hayo hawakuzitubia zile kazi za mikono yao, hata wasiwasujudie mashetani na sanamu za dhahabu na za fedha na za shaba na za mawe na za miti, zisizoweza kuona wala kusikia wala kuenenda, wala hawakuhutubia uuaji wao wala uchawi wao wala uasherati wao wala wivi wao.
Amina. Naweza ukaketi. Biblia katika kitabu cha Ufunuo inaeleza vizuri kwamba Yohana wa Patmo akiwa katika maono akaona malaika walioasi waliokuwa wamefungwa. Ukisoma katika ule mstari wa 14 pale, Ufunuo 9:14, Ufunuo 19 pale 14, utaona ili uweze kujua chanzo chake hawa. Sema na majeshi yaliyo mbinguni wakamfuata, wamepanda farasi weupe na kuvikwa kitani kizuri nyeupe safi. Hebu 12, anzia 12 pale. Na macho yake yalikuwa kama mwali wa moto. 9. Kwa maana inanichanganya. 9 9 9 9 16. 9 16 9, hii ni 19. Sasa naomba 12, yani 12. Anasema ole kwanza umekwisha pita, tazama bado ziko ole mbili zinakuja baadaye. Malaika wa sita akapiga baragumu, nikasikia sauti moja iliyotoka katika zile pembe za madhabahu ya madhabahu iliyo mbele za Mungu, ikimwambia yule malaika wa sita aliyekuwa na baragumu, wafungue nao malaika wanne waliofungwa kwenye mto mkubwa Efrati. Wale malaika wanne wakafunguliwa, waliokuwa wamewekwa tayari kwa ile saa na siku na mwezi na mwaka, ili kwamba waue theluthi ya wanadamu. Unaona? Hii Biblia inasema ni maono ambayo aliyaona Yohana wa Patmo. Alipoona maono haya, anasema akasikia sauti kutoka katika madhabahu ikisema, malaika waende wakawafungue wale malaika walioanguka katika mto Frati. Kazi yao ni nini wale malaika wachafu? Kazi yao ni kuhakikisha wanawasurubisha watu wasioabudu sanamu, watu waliokataa kuishi katika maisha ya uchafu. Mstari ule, soma mstari ule wa 20. Anasema, na wanadamu waliosalia wasiouawa kwa mapigo yao hawakuzitubia zile dhambi, hawakuzitubia zile kazi za mikono yao. Kwanza, watu ambao hawakuuliwa ni watu ambao hawakutubia dhambi. Namba moja. Hata wasiwasujudie mashetani. Namba mbili. Na sanamu za dhahabu na za fedha na za shaba na za mawe na za miti zisizoweza kuona wala kusikia wala kuenenda, wala hawakutubia uuaji wao wala uchawi wao wala uasherati wao wala wivu wao. Hii ilikuwa inazungumzia kwa habari ya zile siku za mwisho ambazo kanisa litakuwa limeshaondolewa tayari, alafu watakaobaki wale wanaoitwa kwa jina la Kristo, waliojiita kuwa wameokoka lakini wameachwa. Biblia inasema hawa watu watashukiwa kule na madhabahu, kwa sababu itakuwa ni adhabu ya Mungu mwenyewe. Wataruhusiwa kupita katika adhabu ngumu. Biblia inasema watakaoachwa ni wale wasioabudu sanamu, wasioabudu miti, wasioroga, wasiokubali kumcha Mungu, ndio watakaoachwa. Biblia ndivyo inavyotueleza. Sasa katika ulimwengu wa leo, vita, unaweza kusoma agano hili jipya katika Ufunuo, lakini bado pia shetani anafanya kazi kubwa kubwa ya kuachilia mapepo na mashetani katika ulimwengu wa roho, kuhakikisha yeyote asiye sujudia sanamu, asiyeishi katika matendo mabaya, hakutane na hali ya kichangamoto katika maisha yake, akutane na hali ya vita katika maisha yake. Hii ndio kazi ya shetani mpaka leo inayofanyika hapa. Vita nyingi tulionayo hapa duniani, tunapambana kati ya shetani na malaika zake wachafu walioanguka katika maisha yetu. Kwa nini hatujakubali kusujudia sanamu? Hatujakubali kusujudia mambo mabaya, na ndio maana vita inakuwa kubwa katika maisha yetu. Tunapambana. Kwa hiyo katika mapambano haya Mungu bado anatoa ole. Mungu bado anatusemesha. Lazima tuwe makini ili tusije kujikuta tunafanya ibada isiyo sawa sawa. Anasema wala wakuzitubia zile kazi za mikono yao. Anaposema kazi za mikono yao, tunazungumzia kazi ambazo watu wanapata chakula, wanakula kwa hizo kazi, wanaishi kwa hizo kazi, wameweka tumaini kwao kwa hizo kazi.
Sasa kuna watu hapa hawakupata mapigo kwa sababu wao katika kazi zao hawakuwa wanamshirikisha Mungu, wala kazi yao Mungu hakuwa inamuhusisha ndani yake. Na ndio maana anasema hawakuzitubia kazi zao. Bwana asifiwe sana. Sasa kuna watu wengine kama nilivyosema Jumapili, wawe makini sana. Na kila siku wanahubiri. Kama watakuwa makini, kuna watu ambao kazi zao za mikono zimekuwa sanamu. Zimekuwa sanamu. Na hata ukihubiri hawana muda wa kutengeneza. Biblia inasema watu walioachwa ambao hawakuruhusiwa kupigwa katika ziki ile kwa sababu walikuwa wamekubaliana na matamanio ya shetani na zile chapa za ibilisi, hawakupata madhara. Mojawapo, kwa nini hawakupata madhara? Walikuwa wanafanya kazi, lakini kazi kwa makosa, lakini hawakuzitubia kazi zao. Kazi ni moja ya sanamu. Bwana asifiwe. Ni moja ya nini? Ya sanamu. Japokuwa ni kweli tunapata chakula, tunaishi, tuna nini, lakini tuwe waangalifu. Tuwe waangalifu. Kwa sababu kupitia hiyo kazi unayoifanya inaweza kukufanya ukaingia mahali pabaya. Hiyo hiyo kazi unayoitumikia. Na kama unaona kabisa kazi yako imechukua sehemu ya Mungu, ni vizuri katika somo hili kuitubia kazi yako. Ni vizuri. Bwana asifiwe. Kuna watu wanafanya kazi ambazo hazimpendezi Mungu. Kuna watu kabisa wanafanya kazi ambazo hazimpendezi Mungu. Kanisani anakuja kusali, lakini ana duka la nguo ambalo linauza sketi fupi, ambalo linauza vitu visivyofaa. Anafanya kazi lakini ana duka nyumbani linaingiza chakula. Hilo duka muunzani wake unaiba. Kuna mizani ambayo inaiba kilo. Tena na muda huu ambapo sukari imepanda bei, inaiba kilo. Kwa hiyo lazima ujikague. Uikague kazi yako vizuri. Kama ina makosa, ni vizuri kwenda kwa Mungu ukatubia haraka sana. Yeye ni Mungu mwenye wivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kuna nguo ambazo watu tunahubiri kila saa hapa. Tunahubiri nguo zile ambazo za majoka, machatu. Ukuta mtu anatundika kwenye biashara zake. Anauza viatu vina nembo za anazo kwenye biashara zake. Sasa mimi kazi yangu mchungaji ni kupeleka salamu. Wewe unapeleka salamu. Bwana asifiwe sana. Ili nisije kupata hukumu kutokea kwako. Mungu anamwambia Musa, anawaambia wana wa Israeli ya kwamba Mungu ameniambia sitavuka kwenda Kanaani kwa sababu ya makosa yenu. Sasa sitaki nisifike mbinguni kwa sababu ya nini? Ya makosa yenu. Bwana asifiwe. Kazi. Kazi. Unamuuliza mbona huje kanisani ndugu? Anasema yani siku hizi bosi amenipangia kazi. Yani niko busy kwa kweli mchungaji. Ila tatuma zaka yangu. Yeye anaona akishatuma zaka ameufurahisha moyo wa Mungu. Biblia inasema je, yuko razi? Wengi wanajua Mungu yani yeye ukishampa sadaka sasa umemuonga. Hapana. Mungu anataka, Mungu anafuatilia kwa sababu wewe ni mpenzi wake. Ni bibi harusi wake. Kwa hiyo anafuatilia kila mahali.
Kwa hiyo fedha chochote hakiwezi kumshawishi Mungu ili akusamehe. Umenielewa eh? Hii hakiwezi kumshawishi Mungu akusamehe. Kinachoweza kusababisha rehema za Mungu ni kutubia kile kinachokufanya uende mbali na mpango wa Mungu. Ndicho hicho. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hatuwezi kuiabudu fedha. Kwa hiyo lazima nikwambie kwamba kama unajua zaka ndio unaweza kuitoa mchungaji akafurahi au Mungu amefurahi, hiyo ni bure rafiki yangu. Kweli utaitoa na uonekane ibadani na unaishi tu karibu hapo, au pengine hauko mbali sana. Kuna watu wengine ambao yeye ibada za katikati haonekani, alafu ibada ya Jumapili anakuja mara moja moja. Yaani ibada za katikati anasema kazi, ibada ya Jumapili anakuja mara moja moja. Unamuona Jumapili hii, unamuona Jumapili ijayo, Jumapili ijayo umuone. Zinapita kama Jumapili tatu ndio unaona akatokeza kichwa. Anakaa kanisani. Haleluya. Jamani, ndugu zangu, kama hatutakuwa na bidii ya kumtafuta Mungu, jua kabisa katika maisha yetu tunatumikia sanamu. Kabisa, lazima tuambiane ukweli. Kabisa kabisa, lazima tuambiane ukweli. Wewe kuonekana Jumapili ni shughuli, katikati ni shughuli, unakuwa wapi? Yaani unakuwa wapi rafiki yangu? Ikiwa watu wanakimbilia kanisani kwenda kusikia neno, kupewa maarifa, wasitembee katika njia mbaya, wamjue Mungu na awe rafiki yao, wewe unakuwa wapi? Siku ya Mungu unakula, uonekani, ukionekana unaonekana kwa manati. Sasa unakuwa wapi? Bwana asifiwe. Biblia inasema sanamu ya kuchonga ni mwalimu. Nini? Ni mwalimu. Tusome Habakuki. Muda wangu umekwenda, nakaribia saa 10. Tusome Habakuki. Habakuki 2:18. Ukikosa kwenye shule ya Mungu, ujua utapatikana kwenye shule zingine. Sanamu, Biblia inasema ni mwalimu, kila siku inafunza, inafundisha kama vile Mungu anavyofundisha, na hiyo sanamu pia nayo inakufundisha kuendelea kuwa mtoro kanisani, kuwa mbali na Mungu kwa wakati, chelewe ibadani, uwe bize na kazi, kutafuta maisha na nini. Sikatai kutafuta fedha, tafuta fedha, lakini unapokuwa unatafuta fedha pia hiyo fedha iwe na utukufu ndani yake na Mungu. Kazi unayoifanya iwe na utukufu ndani yake na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Bwana asifiwe. Ehe, inasemaje?
Sanamu ya kuchora yafaa nini?
Biblia inasema sanamu ya kuchora yafaa nini? Hii sanamu ya kuchora ndizo ambazo tumekuwa tunabandika ndani ya nyumba zetu ukutani. Tukaweka mtu hajulikani, yani ni mtu au ni nani? Anapita sehemu barabarani huko, ananunua sanamu ya kuchora, anaweka ndani. Niliwahi kusikiza ule ushuhuda wa mapambo, eh? Nazungumzia kupamba nyumba kwa mapambo ya sanamu za kuchora. Hamjawahi kusikia? Hamjawahi kusikia ushuhuda wanaozungumzia sanamu za kuchora? Za sanamu za kununua mabarabarani na kubandika ndani ya nyumba? Hamjawahi? Basi msikilize shuhuda za kweli. Kuna ushuhuda pale wa Moses Lushiku anaeleza. Sanamu nyingi zinazochorwa mabarabarani Zinazowekwa ndani ya nyumba za watu ni milango ya kuingiza mapepo kwenye nyumba zao. Wengi wananunua sanamu wakizibandika ndani, wakijua ni mapambo yanayopendezesha nyumba zao, sanamu za kuchora. Biblia imetuambia ya kwamba kuna kusujudia na kutumikia. Unapochukua sanamu ya kuchora ukaingiza ndani, wewe unatumikia sanamu usiyoijua ya kuchora, iliyochorwa na mkono wa mtu, umeiweka ndani. Sasa katika ulimwengu wa roho, mapepo yanapokuwa yanapita kwenda kuleta hukumu kwenye nyumba za Wakristo, yanaona, kwa sababu zinakuwa zinawaka kama umeme, ving'ola hivi pa, najua ndani kuna vitu vyetu. Kwa hiyo ile inakuwa ni connection ya mlango wa wao kuingia ndani. Kwa nini wanaingia ndani? Una sanamu za kuchora umeziweka kwenye nyumba yako, ndio maana connection ya mapepo inaweza kuingia ndani. Wewe hujui, umenunua tu. Nanunua, mtu anacheka cheka tu. Siku moja niliwahi kwenda kuombea nyumba ya mtu, nimefika pale nikamwambia hiyo toa hiyo sanamu. Ilikuwa shughuli. Ilikuwa shughuli kutoa sanamu ndani. Baadaye wakati tunaomba mapepo yakawa yanajidhihirisha kwamba kwa nini umetoa sanamu yetu? Kwa nini umetoa kitu chetu? Kuna vitu vingine ambavyo mmeviweka ndani, hamvisujudii, lakini mnavitumikia. Ile kukaa tu ndani, maana yake mmeviruhusu kwenye mioyo yenu vitawale mazingira yenu. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho, mlango pekee wa kupitia mashetani ni picha hizi. Umetoa tena kisha pale pale. Sanamu ya kuchora yafaa nini? Mungu anauliza. Sanamu ya kuchora yafaa nini? Nikikuuliza wewe, sanamu ya kuchora uliweka ndani kwako inafaa nini? Utaniambia, oh, ni mapambo bwana, nyumba yangu ipendeze bwana. Nyumba yako ipendezwe, ipendeze ikiwa na Kristo Yesu. Isipendeze na vinyago. Bwana asifiwe sana. Isipendeze na nini? Na vinyago. Nyumba ya mtu aliyeokoka, vinyago, sanamu za kuchora za nini? Ondoa sanamu za kuchora. Nadhani ninapozungumza sanamu za kuchora mnajua. Amina. Kuna kuchora na kuchonga. Ehe. Anasemaje?
Hata yeye aliyeifanya ameichora
Hata yeye aliyeifanya ameichora
sanamu ya kuyeyuka,
sanamu ya kuyeyuka.
nayo ni mwalimu wa uongo.
Umeona, anataja sanamu zinazofanya kazi kwenye maisha ya Wakristo wengi. Sasa wengi wana sanamu ya kuchora, sanamu ya kuyeyusha. Sanamu ya kuyeyusha mnaijua? Sanamu za plastiki. Sanamu ya plastiki unaikuta ina au tuchukue tu mfano kwani tunaogopa nini bana? Rozari labda niseme. Rozari si zipo. Ni sanamu za kuyeyusha zile. Ni plastiki, ukingatangata hivi ni plastiki. Sanamu za plastiki zilizoyeyushwa na moto, alafu mtu akaanza kuzitengeneza kwa kuchora mfano wa Mungu, mfano wa Mariamu, mfano wa Yesu Kristu. Sio Kristo, Kristu tumaini letu. Sasa Biblia inasema wanaotumia sanamu za kuchora, sanamu za kuyeyusha na sanamu za kuchonga wanahole. Endelea mchungaji kunisomea. Lakini anatuzungumza sanamu ya kuyeyusha, anasema ni nini? Ni mwalimu.
Mwalimu wa uongo.
Ni mwalimu wa nini? Ni mwalimu wa uongo. Ukiwaona ndugu zetu wa Katoliki utashangaa. Sanamu za kuyeyusha. Na kabisa mtu yani anaomba kabisa kwa jina la Yesu. Yesu Kristu, Niokoe. Yule ni mwalimu ambaye ameingia kwenye fikra za watu, amepofusha fikra za watu, nuru ya Kristo isiwazukie. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alishaonya, iwe ni sanamu ya mbao, sanamu ya kuchora, sanamu ya kuyeyusha, ni mwalimu wa uongo. Sasa sijui wenzetu hawasomagi Biblia. Sijui wenzetu hawasomagi Biblia. Hizi hapa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ni mwalimu. Kwa hiyo ukishaweka mwalimu ndani, jua kila siku mwalimu atakufundisha tu. Pengine unaweza kumbeba mwalimu ukamuingiza ndani, mwalimu ukaweka na siku hizo kuna watu eti kacha master. Anachukua vile vinani vya zamani vina miguu mirefu, alafu vinapiga tugoma hivi, ndio anaweka ndani. Kacha eti enzi zetu, enzi za wazee, na tumebinua tu makalio hii. Yaani kuna nyumba za ajabu zina mambo ya ajabu sana. Yeye anaifanya kama mzungu akifika barabarani nini? Anaona picha ananunua, anapamba nyumba. Mwalimu yule unamweka ndani mwalimu, kinachotokea ni nini unapomweka ndani mwalimu? Unapoamka asubuhi mwalimu lazima akufundishe. Unapolala mwalimu yuko pale lazima akufundishe. Na ndio maana ugomvi ndani ya nyumba hauishi, tabia za ajabu ajabu haziishi, ndoto mbaya haziishi. Kwa nini? Umeweka mwalimu mkuu juu ya ukuta. Sanamu. Bwana asifiwe. Endelea mtu wa Mungu hapo.
Yafaa nini
Biblia inasema yafaa nini
hata yeye aliyeifanya aiwekee tumaini lake
hata yeye aliyoifanya kuiwekea tumaini lake?
na kufanya sanamu zisizoweza kusema?
Sanamu zisizoweza kusema.
Ole wake yeye auambiaye mti amka,
Biblia inasema ole wake auambiaye mti hamka.
aliambiaye jiwe lisiloweza kusema ondoka. Je, kitu hicho kitafundisha? Tazama, kimefunikwa kwa dhahabu na fedha, wala hamna pumzi ndani yake kabisa.
Ndio. Wala hakuna pumzi ndani yake kabisa.
Lakini Bwana yumo ndani ya hekalu lake takatifu.
Lakini Bwana yumo ndani ya hekalu lake takatifu.
Dunia yote na inyamaze kimya mbele zake.
Dunia yote na inyamaze kimya mbele zake. Hebu tumpe Bwana makofi na shangwe na vigelegele. Kwa hiyo somo langu ni refu kidogo, lakini nitaishia hapa kulingana na muda nilionao. Lakini nilikuwa ninataka kufundisha kwa habari ya mwalimu wa uongo ni nani katika nafasi hii ya pili, katika sehemu ya pili hii ambayo tunaendelea nayo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Mungu wa mbinguni atusaidie. Mapambo kama haya ambayo yako kwenye nyumba nyingi za watu. Sanamu zinaitwa sanamu za kuchora. Sanamu za kuchora. Hii ni sanamu ya kuchora. Na hii ni sanamu ya kuchonga. Sanamu ya kuchora hii. Sanamu ya kuchonga ni hii hapa. Na kuna sanamu nyingine ambazo ziko kwenye nyumba za watakatifu wengi. Sanamu unakuta anapita pale ananunua maua yale feki yale. Maua ya Wachina unaweka ndani. Yale maua yanauzwaga na Wachina mara nyingi. Maua yale yana ibada mbaya. Yana ibada nini?
Yana ibada mbaya. Ukitaka kupanda maua kwako, achana na vitu sanamu feki. Chukua original. Maua original, panda kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hilo Mungu alianza kunifundisha. Simuona hii space iliyobaki hapa? Nilikuwa nimeenda Kariakoo ili ninunue maua niweke hapo. Ndio nilipoanza kupata darasa la sanamu za maua nikaacha. Lakini hii space nilikuwa nataka niweke maua. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ni vizuri tuwe makini kuhakikisha kwamba hatumpi ibilisi nafasi ambayo inaweza kupelekea kuzuia mambo fulani fulani kukaa karibu na uwepo wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Asifiwe Yesu. Basi tusimame kwa miguu yetu. Mungu akinipatia nafasi tutaendelea kwa wakati mwingine. Pia nilikuwa nina mambo matatu muhimu sijasema, ili jinsi maana njia ya kumjua mwalimu wa uongo. Nilikuwa nimeandika njia tatu za kumjua mwalimu wa uongo. Kwa sababu Biblia inasema kwamba sanamu ya kuyeyusha ni mwalimu wa uongo. Sasa nilikuwa nataka kufundisha mwalimu wa uongo, jinsi ya kujua mwalimu wa uongo. Ni jinsi gani tunaweza kujua? Na muda wetu umekwisha. Kwa hiyo hebu inua mikono yako nikubariki. Na kama una sadaka, basi uweke sadaka yako kwenye bahasha ili niweze kumshukuru Bwana Yesu. Ili somo linahitaji semina. Linahitaji nini? Semina, sio kurukia rukia tu leo takiwa tu na semina mfululizo ambayo tunaeleza kuanzia amri ya kwanza mpaka amri ya 10 pale. Alafu ndio tunamaliza semina yetu. Kwa hiyo vile nilivyokuambia kuwa navyo makini, na vingine ambavyo vimekuwa vigeni kwako kuwa navyo pia makini. Lakini uzuri neno la Mungu lipo. Pengine unaweza ukawa hujawahi kusoma, hujawahi kuona, maandiko yapo. Yanaeleza mambo mengi. Kwa bidii kusoma neno utaweza kufahamu vitu vingi. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako. Asante kwa ajili ya wakati huu ambao tunaendelea nao. Libariki neno lako Bwana Yesu, likawe faida kwao kwa kila msikilizaji. Lakini zaidi ya yote ninaomba neema yako ikawe pamoja na watoto wako. Walinde, watunze, wafunike, watetee. Mkono wako wafiche, baraka zako ziwafiche, neema yako iwalinde. Wabariki hata kazi za mikono yao kwa sadaka walizozibeba katika mikono yao. Wainue Bwana, wafungulie milango ya uchumi, milango ya baraka, wasipungukiwe chochote katika nyumba zao. Baba, ninakushukuru. Naweka hata mikononi mwao wanapotawanyika na kuelekea nyumbani. Walinde walioko nyumbani wanaotufuatilia kwa njia ya mtandao. Walinde walioko hapa wanapotoka kwenda nyumbani kwao. Wafiche, wafunike kwa neema yako. Siwepo adui kupata nafasi kwao na kuingia katika malango yao na kuyamiliki. Bwana, ukawasemeshe kupitia Roho Mtakatifu. Sanamu yoyote iliyo katika malango yao upate kuziondoa, ili Bwana kutimiza katika amri hii ya pili katika maisha yao. Asante Mungu wetu na Baba yetu, na kuinua na kukutukuza katika jina la Yesu Kristo. Amina. Barikiwe.
Endelea wakati tunatoa sadaka, tutoa sadaka. Toa sadaka. Endelea kuonyesha picha ambazo ni urembo ndani ya nyumba. Maua ya plastiki ondoa kwenye nyumba yako. Picha za kuchora toa kwenye nyumba yako. Lakini pia picha za marehemu toa kwenye nyumba yako. Wengine wana picha za marehemu, picha za ukumbusho, mtu aliyekufa ameweka juu. Mtu akishakufa amekufa. Bwana asifiwe sana. Haina haja ya kuweka picha zake ndani wala ukutani. Kazi yake imeisha. Na pengine unamweka pale yuko hukumuni. Kwa hiyo unamuongezea tu adhabu bila kujua. Kwa hiyo picha za namna hii, michoro ya namna hii ondoa. Panda tu maua yako, kama ni maua yako ya asili ni vizuri. Lakini hizi za kuchora hizi nyingi sana sana, yani zote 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 nyingi zina uchawi, zina uvuvio mbaya. Ni milango, ni malango ya shetani. Biblia inasema hazina maana, zafaa nini? Mbarikiwe na Bwana, niwatakie siku njema. Baraka za Bwana ziwe juu yenu. Amina.